Watu hawa akaja pale nilipokuwa kwenye meza yangu pale sasa, make kulikuwa na chemba fulani ambao naingia kwenye pazia, halafu hapa kuna kijimeza fulani nakitumia kwa mazingaombwe, lakini kwenye pazia natumia kama kwenda kubadilisha nguo. Wakati nacheza acrobatic show au sarakasi, nakuwa ndani ya raba maalum na tracksuit, full tracksuit. Wakati nacheza michezo ya maguvu, kunyanyua ma engine block, naingia kuchange, narudi na kitu kama kijisketi cha ngozi, kifua kiko nje. E bwana, hapa kifua kimefutuka na hapa kimefutuka, utadhani umebandika vipande vya maboga yani. Tumbo hakuna. Ndio pale naanza kunyanyua vitu vizito, napitisha pikipiki, lakini kwa ndani ile michezo ya kusisimua nashindwa, lakini kama ni uwanjani trekta inapita nani kifuani na kadhalika. Sasa wakaja wale watu wawili paka pale. Bo, mimi ni chef de sécurité. Mimi ni chef de sécurité. Tuone residential yako. Residential ni cheti cha makazi. Sasa mimi sio Mrundi, sina cheti cha makazi. Bo, kama wewe hapana yuko Mrundi, tuone permission ile papre banakupatia, banakupa wewe juu ya kufanya haya mambo. Sasa naomba kibali hapo. Nikachukua kibali nikampa. Ukumbi mzima umenyamaza, maana wanamjua huyu. Anaposema chef de sécurité, ana maana yeye ni afisa wa usalama. Yaani huku kwetu tunawaita security officers, security, officier de sécurité ama chef de sécurité. Nikampa akasoma. Bo, banasema maneno hiyo ufanye kesho. Juu ya nini wewe unafanya leo? Juu ya nini? Bo, uache vyote. Warundi hata kama amekasirika anazungumza sauti kama nakubembeleza, lakini ndio yuko kwenye kiwango cha mwisho hapo. Twende huku. Nikamwambia kwani vipi? Panasema ufanye maneno kesho. Kumbe imeandikwa Kifaransa, ingeandikwa Kiingereza ningeelewa. Lakini Kifaransa mwanzo mwisho sikuwa na haja ya kujihangaisha kukisoma, kwa sababu najua nimewaambia ni leo nataka nifanye show. Kumbe amekubaliana nifanye kesho. Mimi sina habari na hii sijui. Nikatolewa nje. Kumbe wakati wanaingia taa ya nje waliachwa amezima. Gari imepaki usawa wa mlango wa kuingia ndani. Yaani unapotoka ndani ya mlango wa jengo, maana yake unaingia kwenye mlango wa gari. Nikatolewa nje msobe pa kwenye mlango wa gari, nasukuma kwa buti kuingia kwenye gari. Akafunga, alafu kazunguka upande wa pili kaingia kwenye kiti cha dereva. Akawasha gari akaondoka. Sasa pale tulikuwa mimi, Black September na Max, Papadi Lufunguro na Bob Niga pamoja na Liston Sambalita walikuwa wanajaribu kupection ni wapi ambapo tunaweza kufanya kazi. Sasa hao wenzangu wakabaki wanakusanya vitu pale, mimi nikaondoka, lakini hawakunifuata kujua nimekwenda wapi, kwa sababu hatukujiandaa kwa hilo. Wakajaribu kutafuta gari, wale wenye gari wanakataa, sema huwezi kumfuatilia afisa usalama, tunakwenda porini tu. Nikaanza kuchanganya akili, sina silaha, sina nini, hapa nafanyaje? Mimi nimekaa darasani kusoma somo la kumuua mtu bila kutumia silaha, kwa pigo tu.
Naangalia kuanzia body structure yako ilivyokaa, kuanzia kifuani mpaka kichwani. Ninajua maeneo hatari sana, mishipa hatari. Amo nikifanya hivi kidogo tu namna hii hapa hapa, peace, wala situmii nguvu,
Pigo moja
moja tu, lakini napajua pale napopiga. Sasa nikasema bwana, nikimfanyia hiyo kwanza sijui kama huku nyuma yangu, manake tangu tumekaa pale hajaniambia chochote. Alisema neno moja tu, usifanye jaribio lolote. Anazungumza kwa Kiswahili cha Kirundi, usifanye jaribio lolote. Jaribio lolote unaloweza ukalifanya litakugharimu mwenyewe. Hivyo ulivyo uwe hivyo hivyo. Sikugeuka kuangalia nyuma kuna nini. Sasa mawazo yakawa yananituma nifanye kitendo pale ili niondoke, maana hakuwa na silaha kwa wakati huo. Labda kama alikuwa na bunduki ilikuwa mfukoni, lakini mimi ningekuwa wapi mpaka aingize mkono mfukoni kutoa bunduki? Lakini sasa ndio dereva, nikimdhuru gari naweza kapinduka na mimi naweza nikaumia. Hiyo ndio iliyomlinda, maana ndio ameshikia usukani hapa. Nafanyaje? Nikapitisha, tuacha twende tuone mwisho wa mambo itakavyokuwa. Tukafika mbali, ikaanza geti ya kwanza ikafunguka, geti ya pili, geti ya tatu, tukazama ndani. Wale wenyewe wanaita commandant de brigade, yani ni kituo cha jeshi. Nchi ambazo hazijiamini sana, nchi ndogo ndogo hizi zimejaa mashaka sana. Kumbe tuko kwenye kambi ya jeshi, lakini hakuna taa kali nayoiona. Ni taa za rangi rangi, kamoja pale kingine pale, lakini nyumba zipo nyingi nyingi hivi. Tukaenda mpaka mbele ya nyumba moja ndogo, lakini imejengwa kwa ukuta chini mpaka juu. Tumefika pale, askari watatu wakaja kumlaki, wakashusha saluti. Nikajua kumbe huyu jamaa tuliye naye ni mkubwa. Akatoa maagizo pale, akawaambia kwa lugha ya Kirundi, mimi ni Muha, Kirundi nakijua, maneno mengi tunayajua. Akamwambia nimugichinda gile kino Tanzania mugasho ayani tuloya marani bucha,
ikiwa anamaanisha.
mshindilieni huyu Mtanzania ndani ya selo, yani lock up, mengine tuyamaliza asubuhi. Akageuza gari akaondoka. Jamaa walikuwa watatu, mmoja akaondoka naye, wakabaki wawili, mmoja na bunduki, mwingine na funguo za kufungua hiyo kufuli iliyofunga ile lock up. Mimi sikufungwa pingu. Sasa inatakiwa mlango ufunguliwe ili mimi niingie mle. Mlango ulipofunguliwa wakafyatukia nje watu kama watatu wanne hivi. Wote. Ina maana humo ndani watu wamebanana sana. Sasa mimi ndo natakiwa niingie humo. Wale watu wakakusanywa wakarudishwa. Sasa huyu mwenye ufunguo amewabana ndani, ina maana kwamba matumbo ya waliomo ndani yamebanwa ili ipatikane nafasi ya Pawa Mangwana, na mimi nibanwe humo. Mimi niliwaambia humo ndani siingii. Huingii? Wenyewe wamo, wewe unawazidia. Wenyewe wamo ndani, wewe unawazidia, utaingia. Siingii, utaingia. Juu ya nini? Wewe yuko nani? Juu ya nini hapana wewe kuingia?
Wewe hujasikia maneno ile amesema huyu chef de commande, chef de sécurité. Ushaingia. Zikaanza kutumia matumizi ya nguvu sasa. Unanielewa lakini vizuri.
Nakuelewa. Kwa unagoma sasa, unaweka
Naweka mgomo, sitaki kuingia mle ndani. Ananikamata lakini siingii.
na ulikuwa na nguvu
Kwanza nikajifanya kama nataka kutii amri ya kuingia, lakini kwa nimepitisha sitaingia, nitakufa humo. Kwa sababu waliomo tu peke yake wamebanana. Si bora nife kwa risasi kuliko kufia humo. Kifo kibaya sana. Alafu nikiangalia katundu ni kadogo kweli kanakopenyeza hewa mle. Na humo ndani naonekana kabisa watu wamejaa sana.
kiasi ambacho hata walipofungua lile geti tu watu wakawa
Watu wamefyatukia nje kama mipira iliyokuwa imebanana. Nikasema humo ndani mimi siingii. Nikafanya kama natii kuingia, nikapiga magoti najifanya kama nataka kuingia kwa kutambaa. Sasa ananisukuma kwa bunduki. Akaona kwa bunduki anachelewa, kaamua kutumia mkono anisukume. Sasa mimi nikawa nasoma timing za mtutu wa bunduki. Huyu mwenzake hapa hana, anaponisukuma mtutu wa bunduki natazama pembeni. Anapojiandaa kunisukuma tena mtutu wa bunduki nanitazama. Mimi ni askari pia, ninajua huwezi kudhibiti bunduki kubwa kwa mkono mmoja, haiwezi kuwa stable, huwezi kustabilize bunduki kwa mkono mmoja. Nikawa nahesabu zile timings. Akafanya kosa la kulegeza, yani naona kabisa mkono ule ambao umeshika trigger, kidole kimehama kwenye trigger, ameshika bunduki kwenye, yani kidole hakimo kwenye kiwambo cha kufyatua risasi. Alipojaribu kwa mara ya mwisho, niko kwenye kizingiti cha mlango, nilifyatua teke kama panzi. Bunduki ikadondoka pembeni, na niliitegemea hiyo, maana hakuwa ameikaza, ameishikilia kwa mkazo. Nikaruka kwenye bunduki ile. Sasa nikawa nakabiliana naye. Sasa huyu aliyekuwa kwenye mlango akafanya kosa lingine, kaachia mlango ili kuja kumsaidia huyu. Wale wote waliokuwa wamefungwa ndani mle. Basi wale jamaa, huyu bwana askari wa pili aliokuwa manake alikuwa amefungua mlango alafu amewabana watu kwa ndani. Sasa naye kafanya kosa lingine. Mwenzie kafanya kosa la kutembeza ile bunduki na kujifanya yani stadi, kwa sababu nilikuwa namtia moyo kwamba ninaelekea kuingia. Kwa hiyo akawa sio makini sana katika kushika silaha. Mimi nilifyatua mguu wangu, silaha ikadondoka pembeni. Nikanyanyuka sasa nikasimama wima. Lakini kabla ya kunyanyuka niliruka, nilikuwa nimepiga magoti lakini balance nilikuwa nayo. Nikaruka kuelekea bunduki lakini sikuipata. Sikufanikiwa kuipata. Lakini na yeye vile vile sikumruhusu kuichukua. Tukaa kama tunanyang'anyiana bunduki ile. Nikamshika, nikamvuta, nikamrudisha hapa karibu na ukuta. Sasa huyu alikuwa ameshika mlango akafanya kosa lingine, akaachia mlango kuja kumsaidia mwenzie huyo. Ina maana mlango kabaki wazi. Wote walikuwa wamefungwa ndani mle wakatoka nje. Wengine wanaisaidia kuadhibu hao, wengine wanapotea. Lakini huyu mmoja akapiga filimbi, ndipo askari wakajaa pale na nini kutoka katika mabweni mengine. Ile mahabusu kwa makadirio sana ilikuwa na watu karibu wengi sana kwa kweli, siwezi kukadiria ilikuwa ngapi, lakini kama kuna watu walibaki, yani ni kama katika 50 labda walibaki watu 10 au 8.
Kwa wale waliokuwa wanasambaratika.
Wanakimbia, wanaruka fence na nini na nini bila kelele. Ila filimbi ndio ilistua watu kutoka kwenye maeneo mengine wakawahi pale. Sasa wakati ule vurugu zimepungua. Mimi siwezi kuzungumza in detail nini kilikuwa, najaribu kufikiria ni siku nyingi kidogo. Najaribu kukumbuka Kitu kilichofanyika pale. Lakini details za majibizano ya kimapigano, mimi mdomo wangu ulinivimba huu, wala hata sikumbuki nilipigwaje. Kwa sababu mwanga ulikuwa ni dhaifu sana. Ulikuwa huwezi kuona, hata kama ngumi inakuja huwezi kuiona. Unashtukia tu imetua. Lakini ilikuwa ni purukushani mbaya sana kiukweli, kwa dakika chache hizo kabla waaskari wengine hawajafika. Sasa askari walipofika, mkuu wao sijui alikuwa ni mkubwa, kwa sababu anaonekana kama alikuwa anajiandaa kulala ama alikuwa amelala. Maana alikuwa amevaa nguo za kulala. Purukushani kaisha pale, sote tukawa kama tumetii, wale hawakuendelea kunishambulia na mimi sikukimbia. Baadhi ya wafungwa waliokuwa wametoka mle ndani ya mahabusu walikimbia wengi tu, lakini mimi sikukimbia. Nikabaki pale, yani si hapa, kwa sababu mimi nilishaona kwamba hapa kama nitakimbia siwezi kufika mbali sana, kwa sababu askari walikuwa wengi sana pale, wangenidaka tu. Kwa hiyo nilichokifanya nikasimama wima. Sasa jamaa amekuja pale, kwa kuwa sishambuliwi na mimi sikuwa na haja ya kushambulia, nikawa nipo tu namna hii, na kama vile natoa kama yani kama mcheza mpira anataka kuchukua namba ya mtu, inasubiri kitu fulani, yani kukizuka timbwili lingine, mimi niko tayari, lakini kukimbia sikuwa tayari.
Unasubiria kitu fulani
Yani kwa tayari kwa lolote jingine ambalo lingeibuka. Kwani kwa katika hali kama napasha muscles kidogo namna hii. Unaona kitu namna hiyo. Yule bwana ambaye mimi nilihisi kwamba ni mkubwa akaniita namna hii. Nikaenda nikamsogelea. Lakini kwa kwenye tahadhari akaniambia fanya namna, yani niende nyuma ya mgongo wake. Akasema, akamwambia kwa Kirundi sasa, lakini mimi nafahamu baadhi ya maneno, tena mengi tunayafahamu, kwa sababu Kiha na Kirundi kama nilivyosema mwanzo havipishani sana, vinaendana. Akawaambia wale wawili wale, aliko ni mwabishwanyishishe mwalimu yuko uyu ali muntranje, mbega ni kuki ko mutambalira tukabisobanura ukuri. Anawauliza wale watu, ninyi ndio mmesababisha vurugu hii na hii hasara mmesababisha ninyi, yani hasara ya baadhi ya wafungwa mahabusu kutoroka. Ninyi mlijua huyu anatoka nchi nyingine, kwa nini hamkuniambia mapema? Kwa nini hamkuniambia kwamba kuna hali ya namna hiyo, kwamba nafasi imekuwa ndogo na vitu kama hivyo? Baadaye akanigeukia akaniambia, bo, ukuje unifuate. Tukaenda naye. Sasa mimi sijui ananipeleka wapi. Tukaenda naye mpaka nyumba haikuwa mbali sana kutoka hapo. Kafungua mlango tukaingia pale sebuleni.
wakati uko bado na tahadhari,
We, tahadhari kali. Kanipatia kitu kama mkeka na blanketi mbili. Blanketi moja nikatandika, nyingine nikajifunika, lakini sio kulala usingizi. Sikuoga wala nini,
na si vitu vikubwa
na wala sikujali kuoga wala, yani ni vitu vidogo.
ulikuwa unapenda
Mawazo yangu yakawa yako kule, wenzangu wako salama. Manake timbwili lililotokea hapa wale hawana habari, aidha wamesakwa labda nao kwamba huyu, yani vitu kama hivyo. Nilikuwa na mawazo sana juu ya wale waliokuwa kule, lakini ukumbuke yule dada niliokuwa naye kule alikuwa mlangoni, tulikuwa hatujamsafirisha bado wakati huo, ndio alikuwa anakusanya fedha. Nikajua labda wahuni walimpiga, labda wakachukua hela na vitu kama hivyo. Yalikuwa ni mawazo, lakini pia nikajiuliza, hapa kutakucha salama? Kwanza niko wapi? Katika hali ya namna hiyo huwezi kupata usingizi bro.
mawazo.
Asubuhi kumekucha kweli, jamaa akanipa chai na slesi kama tatu hivi za mkate, kanywa chai na yai moja. Majira ya saa 3 nikapeleka ofisini kwa governor. Governor wao wanamuita governor. Governor, yani mkuu wa mkoa. Wale jamaa cheo cha mkuu wa mkoa wanakifanya kama rahisi sana hivi. Yule bwana alikuwa ndio anashikilia mkoa mzima kama mkuu wa mkoa, governor. Yani jambo ambalo lingepelekwa sio ana taratibu zipi, mimi hata sielewi. Kapelekwa mpaka pale. Nikakuta baadhi ya askari pale, sikuwamaki, sijui kama ndo wale nilikuwa nao jana ama na mimi sikumaki sura zao. Yule mzee hakuwa na maneno mengi. Alisema, Mtanzania, nakupa 24 utoke Mkayanza. Ananipa saa 24 niwe nimepotea kabisa Kayanza, katika mkoa wa Kayanza, nisisikike tena katika mkoa huo. Lakini na ngeo wakati huo na nini, maana ilikuwa ni vibamizo kweli kweli jana hiyo, kabla yule mkubwa hajafika na vurugu ikapungua, kwa sababu watu kutoka makambi mengine walipokuwa naingia pale, walikuwa tunaambia huyo hapo ndo analeta shida, hataki kuingia humo ndani. Wananikabila, wanaishambulia, lakini na mimi vile vile sikuwa polepole na wao wali.
Sio mnyonge.
Sio mnyonge. Unaiona mikono hii hapa ipo kawaida. Mimi nimefanya mazoezi ya kukanga kokoto za moto. Sio kama nilizungumza kwenye episode zilizopita.
Kokoto za moto
Kokoto za moto na zikaanga namna hii zikiwa kwenye karai kwa mikono.
kwa mikono.
Kwa sababu unaona, wakati nikiwa Uganda, yule trainer wangu yule aliyokuwa ananifadhili kimasomo na kunipa hayo mambo hayo ya uhalifu, vidole vyake vilikuwa kama vibao. Sasa kumbe alikuwa anakaanga kokoto. Alikuwa anakaanga kokoto. Sasa alishakuwa sugu, hayo mambo ameyafanya siku nyingi. Kwa na mimi pia wakati huo vidole vyangu vilikuwa sio vya kawaida. Narudia tena, ningekubokoa konzi dogo tu, ungelalamika kwamba umepigwa na nyundo wa kuvunja mawe. Kwa mapigo mengine nilikuwa na block hapa, nikismash namna hii hapa, nikipiga nikigeuka. Sikuwa mtu wa taratibu sana kiasi kile. Kwa nao vile vile baadhi yao waliondoka na alama. Niliondoka na alama zangu, nao waliondoka na alama zao. Vile bwana aliyenipa malazi, da, hakuwa hata na huruma bwana. Hata maji anaona kabisa kuna damu zinavuja kwenye uso, lakini hata maji ya kunawa hakunipa bwana. Lakini basi utafanyaje? Nchi ya watu nikatulia tu hivyo hivyo. Sasa governor anaambia 24 saa 24 huo umepotea Kayanza. Kesi walibaki nayo wao, mimi nikapewa saa 24. Nikaondoka. Tukapitia wenzangu pale, tukasema jamani, hapa naona kama hapatufai tena. Ndio tukaondoka moja kwa moja tukarudi Mramvya. Mramvya tukaenda Bururi. Kumbe magazeti yameandikwa. Kulikuwa na gazeti moja inaitwa Ukuri, kitu kama Ukuri. Ukuri, Mtanzania apigana na Commandante de Brigade. Unajua ninyi waandishi wa habari bwana, nyinyi wana habari.
Stori ilikuzwa
Stori ilikuzwa. Kayanza, Mtanzania apigana na kambi.
kambi nzima.
Kambi nzima. Sasa ina maana gazeti limesoma, limefanyiwa kazi. Wanaume tukaenda tukaingia Bujumbura moja kwa moja mpaka Bururi.
Lakini umo njiani uhalifu kama kawaida, maana ilikuwa ndio framework ya maisha. Tulipita katika mji mmoja wa Bwiza, mle Bujumbura. Bujumbura panataka maandalizi. Kwa tukaona tuanzie Bururi. Tukaona tuanzie Bururi kwanza. Kuna mji mmoja unaitwa Bururi, unapita kuna mji mmoja maarufu sana umenitoka kidogo kabla hujaenda Bururi. Lakini unakuwa umevuka Bujumbura. Lakini mbele kuna mji mmoja hivi, ni mji maarufu, umejaa Waswahili wengi sana pale. Ni Burundi, lakini huwezi kujua kama niko Burundi, kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania wamekaa pale, ni kama Watanzania wengi sana wako pale. Panaitwa namna gani pala? Nimesahau ule mji. Lakini tukavuka hapa tukafanya uhalifu mkali pale, tukapata hela kidogo, tukasema yes, ndio tuka advance kwenda Bururi. Tukaenda mpaka
Huo uhalifu mkali uliplaniwa vipi na ulitengenezwa vipi kabla ya kufika Bururi?
kabla ku
Kufika huko Bururi, huo uhalifu mmoja mkali mliuplani vipi na mliufanyaje?
okay. Pale tulifight na Wazairi fulani walikuwa wameleta vitenge, mabalo ya vitenge kuja kuuza. Sasa wameshauza, wameuza mali zao zile, wakaenda kwenye lodging. Hela wanazo. Asi tulichokifanya, tulimvuta mhudumu wa guest ile, kuzungumza naye kitu, maana huduma ndio hatari sana katika masuala ya ambush zinazofanyika kwenye guest house. Tulizungumza naye kitu fulani ambacho sitaki kusema hapa. Then tukawavamia kwenye vyumba vyao.
Kwa mhudumu ndo alitoa details wako chumba fulani.
Mhudumu ndio alitupatia details kwamba wako chumba hiki na kile na kile, lakini hatukujua ni nani mwenye pesa ama wote wana pesa. Tukajigawa. Sasa ilikuwa ni fight ya kufa mtu, lakini aliye na silaha ana silaha. Tuliwavamia kwenye vyumba vyao pale, piga piga kama watoto, hela tukachukua, ila mmoja alikuwa ngarambe kweli kweli, ilibidi tumwagie tu karanga mbili kwenye miguu.
Huyo alikuwa mbishi sana.
Alikuwa mbishi.
Na alikuwa yuko vizuri kwenye mapigo.
Si ndio maana nakwambia alikuwa mbishi. Katika fight za kawaida shughuli ingekuwa nyingine. Alikuwa anauona mkono naye vile vile. Kwa na huyu vunja miguu tu. Wale wapangaji wengine hawakuwa na bugdha na sisi, na walikuwa wamebana vyumbani mwao. Unajua shida ni moja, uoga unawapa kiburi sana majambazi wakiwa na bunduki. Uoga wa raia. Raia ni waoga sana mbele ya bunduki kiukweli. Hawa watu kutoka kwenye vyumba vingine hawakutoka nje ili kutushambulia sisi. Tulikuwa sita tu, lakini tulikuwa watano. Nakumbuka tulikuwa watano. Mmoja na Bob Niga alikuwa ndani ya gari. Kwa sababu tulikuwa tunafanya hiyo alafu tunaondoka kuondoka kuelekea Bururi. Alikuwa ndani ya gari Bob Niga, yuko nje. Tukavamia vile vyumba baada ya kupata details kutoka kwa mhudumu. Piga piga watu pale kama bata tu namna hiyo. Kasoro huyo mmoja tu ndo alitaka kwa msumbufu kwetu. Tukamiminia karanga zake chache kwenye miguu, kakaa chini. Hela tukachukua, tukapotea. Hiyo ndo kitu tuliofanya. Ni baadhi tu ya matukio madogo madogo ambayo wala silazimiki kuyazungumza.
Hayo madogo.
Ni madogo madogo hayo, kupata hela ya kula na nini, unajua. Ndio tukaondoka mpaka Bururi. Kumbe tunafuatiliwa. Tukawekwa chini ya compass. Yani tukawekwa chini ya mzingiro pale Bururi. Kabla hatujafanya kitu, Baton Capacity ameshatuita kwamba Bururi limemaliza kazi ya maandalizi, lakini hatukufanikiwa kufanya uhalifu wowote. Tuliwekwa chini ya ulinzi, mimi, Black, Hapana, mimi, Max na Bob nini, wengine hawakuwaona. Tulikuwa sita, lakini wengine hawakuonekana. Sisi watatu ndio tukawekwa chini ya himaya, tukarudishwa mpaka Bujumbura. Tukapelekwa ubalozini. Kwanza mimi ndio nilikuwa kama msemaji mkuu. Macmillan si msemaji. Na alikuwa na Liston kama sikosei. Liston Kiswahili alikuwa anajua, lakini Kiswahili kibovu. Wakatupeleka mpaka ubalozini pale Bujumbura. Balozi akawa anazungumza na mimi kama mimi ni mwanamichezo tu. Akasema ninyi ni zaidi ya wanamichezo kwa sababu habari zenu nilizonazo achise. Ha? Balozi anazungumza na mimi. Ambia ndugu zangu, mbona mnaniaibisha jamani katika nchi ya watu hii? Habari zako nilizonazo hapa ni nyingi sana. Ni zaidi ya michezo. Hapo ndio nikajua kwamba habari zimeshatoka kwenye magazeti. Balozi akaniletea habari, akaniletea gazeti. Akaniambia bwana, angalia kichwa cha habari hicho. Mtanzania apiga kambi ya jeshi. Ni michezo kweli tu wewe. Ona na ngewe, maanake hapa ngewe ngewe ngewe. Jamani, mbona mnaniaibisha ndugu zangu?
Ubalozini sasa uko umewekwa.
Eh?
Upo ubalozini.
Yes, niko ubalozini lakini chini ya ulinzi bado.
Okay.
Niko ubalozini ndio, lakini niko chini ya ulinzi. Ila ubalozini panaheshimiwa. Hakuna askari waliokuja kunisimamia, wamebaki nje. Humu ndani imeletwa na escorta, nazungumza kwenye chumba nikiwa na balozi wa Tanzania Burundi. Kaniambia sasa bana, kama na shughuli zozote zile ndo zimesizi hapo. Utaratibu upo, nasikia mko watatu na nimeruka kipengele. Wakati tumetoka tumepewa yale masaa 24. Yule mwanadada tulimsafirisha moja kwa moja
Kuelekea wapi?
kurudi nyumbani, kurudi Tanzania. Ilibidi alipitia, alirudi mpaka alipanda basi la kuja Mramvya. Mramvya akapanda mabasi yanayotoka Bujumbura kwenda Kitega mpaka Muyinga. Akarudi moja kwa moja mpaka Muyinga. Sasa Muyinga ndo akaunganisha na usafiri wa kuja Kabanga.